Watu wengi wamepoteza maisha, wengine kuwa vichaa na wengine kuwa waraibu sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Kujihusisha katika matumizi, kuzalisha, kusafirisha, biashara ya dawa za kulevya ni kosa la jinai. Adhabu yake ni kifungo cha miaka 30.
Natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Tumekuja kwenye hii basi, lengo kubwa kutoa elimu kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, na elimu hii ni muhimu, ndio maana tumetoka huko kuja kuwapa nyinyi kama abiria, kwa sababu tumekutana na kesi nyingi watu wanasafirisha dawa za kulevya kwenye mabasi kama haya. Kwa hiyo tumeona tuje tuwape elimu ili msije mkakutana na mkono wa sheria, kwa sababu sheria ni ngumu, lakini pia tutawapa vipeperushi ili muweze kujisomea zaidi kuelewa madhara ya dawa za kulevya. Ndugu abiria, kama nilivyowaambia ni kwamba sisi ni Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Tumekuja kwenye hii basi kwa sababu abiria ni miongoni mwa watu ambao wanakumbwa na matatizo haya. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwapa elimu, lakini pia msisite kutoa taarifa kwa watumiaji na wafanyabiashara wa dawa za kulevya katika namba yetu hapo kwenye kipeperushi huko nyuma utaangalia, ambao ni namba 119, kwa sababu mapambano na dawa za kulevya ni ya wananchi pamoja na mamlaka. Kwa hiyo ili tuweze kushughulika na watumiaji na wafanyabiashara ni vyema tukapata hizo taarifa. Asanteni.
Naitwa Engineer Peter Mesha Kimlonga, ni meneja wa stendi ya Manyoni hapa Ibinzamata, mkoa wa Shinyanga. Kwa ujumla tunashukuru uongozi na mamlaka ya taasisi ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Sisi manispaa ya Shinyanga tumelipokea vizuri swala hilo na tunaamini litaenda kusaidia watu ambao wanatumia hii stendi watapata ujumbe kutokana na matangazo ambayo yatakuwa yanawekwa ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Rais kwa kuangalia hili swala na kutoa elimu kwa wananchi wake. Sisi tuna matangazo ambayo kila siku waga yanatangazwa. Kwa hiyo tutaweka matangazo hayo kwenye vipaza sauti vyetu. Kwa hiyo watu moja kwa moja watapata elimu hiyo kwa kusikia. Lakini pia tuna wagambo ambao pia wanadhibiti watu ambao wanatumia madawa hayo ndani ya stendi. Kwa hiyo tuna uhakika tutaendelea kudhibiti na kuweka sawa, kwa sababu tuna mgambo na polisi pale hivi ambao wanakuwa wanaangalia usalama.
Kwa majina naitwa Musa Selemani Jumanne, ni wakala wa mabasi ya stendi ya Shinyanga, nahudumia abiria wanaoenda mikoa yote. Mimi nishukuru sana mamlaka ya kudhibiti mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kwa kuliona hilo. Pia niipongeze serikali yetu yote kwa kuliona hilo, kwani vijana wanaendelea kuteketea, vijana wanaendelea kuathirika na utumiaji wa madawa. Hivyo basi nitoe wito kwa vijana wenzangu kutojihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya, kwani ni hatari kwa afya zetu, pia inarudisha uchumi nyuma kwa vijana, kwani vijana ni nguvu kazi, pia ni taifa la leo na sio la kesho. Kwa hiyo mamlaka inayopambana na dawa za kulevya niwape pongezi za dhati kabisa kwa ajili ya kuliona hilo na kutufikia sisi vijana wa eneo la stendi, kwani vijana wengi wanaoendelea kuathirika. Mimi niwashukuru sana mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kwa kuliona hilo na kutufikia kwenye mazingira ya watu wengi, kwani vijana wanaojihusisha na kwenye maeneo kama haya ya stendi huwa wanajihatanisha na kuanza kutumia madawa ya kulevya wakiamini kwamba ni njia sahihi ya kujipatia kipato ama kujipatia nguvu ya kufanya kazi hizo. Pia mimi nimeliona hili na nitakuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu, kwani elimu niliyoipata na athari za utumiaji wa madawa kulevya, kwa balozi mwema.
Na naitwa Jafari Mtepa, afisa kutokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Ziwa. Kama ilivyo maagizo kutoka kwa Kamishna Jenerali, tumeendelea kutoa elimu katika vituo vya mabasi, na leo tulikuwa katika kituo cha mabasi cha Shinyanga mjini. Tumetoa elimu kwa abiria wanaosafiri, madereva, lakini pia wananchi waliopo katika eneo hili. Elimu tuliopatia ni muhimu kwao kwa sababu madhara ya kutumia na kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya Ni kitu kibaya sana, na ndio maana mamlaka na serikali inatumia nguvu kubwa kuhakikisha wananchi hawajishughulishi na namna yote wala hawajiingizi kwa namna yote katika matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo wananchi wameipokea vizuri na wameahidi kushirikiana na mamlaka katika kutoa elimu, lakini pia katika kupambana, na tumewachia namba yetu ya bure ambayo ni 119 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi, lakini pia kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Lakini pia kama mamlaka tumeandaa ujumbe ambao utakuwa unapigwa kwenye PA katika hapa na kwa ajili ya kutoa matangazo kwenye hii stendi ya Shinyanga ili kuwapa ujumbe wa madhara ya kutumia dawa za kulevya wananchi waliokuwepo katika eneo hili, lakini pia abiria, madereva na wananchi wengine katika na makundi mbalimbali katika eneo hili la stendi. Asante. Dawa za kulevya ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo tumekuja hapa ili usome uelewe madhara kutumia dawa za kulevya. Sawa kaka?
Ngoja.
Usijihusishe kwa namna yoyote kwa sababu sheria ni ngumu. Ukikamatwa na miaka 30 jela. Sawa?